Yeah. Yani Ghost Talk Friday. Kama kawa tuko kwenye mazungumzo ya roho. Na leo mjengoni tuko na bidada moja wa maana sana hapa mjini. Au vipi? Aisha Mtangi, makamu mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Tanga, lakini pia ni bonge moja la mtu kwenye timu ya Pwani Coastal Union. Wewe ni msanii Aisha, afu mtu mbaya kwenye kamera. Unajua hiyo iko wazi.
Mm.
Ni nini kinakaba kwa nafasi yako kama mwanamke? Labda maana tumezoea wanawake wanakutana na changamoto nyingi zaidi kuliko wanaume. Ni nini hasa kinakaba kwenye safari yako ya maisha ya sanaa?
Mm. Kama ulivyotangulia kusema, jinsia zetu sisi wanawake mara nyingi tunakutana na changamoto kwa sababu wengi tunaofanya kazi nao ni wanaume, madirekta, makameramani, baadhi ya maproducer na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta kabisa una nafasi ya kufanya, ila huwezi kufanya mpaka ufanye.
Jamaa anaomba game.
Yes. Kwa hiyo sasa wewe unajitafakari, kama unaona ni sawa sawa, lakini kama ukihisi sio sawa unaacha. Kwa hiyo pale unapoamua kuacha ndio unabaki pale ulipo. Yeah.
Tatizo.
Kubwa.
Lakini tukibaki hapo hapo kwenye vikwazo labda nini, wakati huo ambao umeshanieleza jambo lako ambalo linakaa moyoni, nimekumbuka moja kati ya subscribers YouTube wameniuliza swali inbox, wewe ni mama, iwe kwa mtoto wako mwenyewe au kwa watoto wa jirani, lakini kutokana na vile ambavyo nimekuona mara kadhaa kwenye Instagram, YouTube, wapi, naona una umama fulani, kwa hiyo lazima utakuwa unajua mambo ya malezi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hivi tunamchukuliaje mwanamke ambaye ana mtoto kazaa na mwanaume mwingine, bado akatokea mwanaume mwingine akamwelewa yeye na mtoto wake akakaa nao, lakini yule mwanamke bado anaongea na mwanaume wake wa zamani? Mwanamke kama huyu tunamchukuliaje?
Oh, hapo inategemea kwa sababu yaani inategemea wao waliachana vipi na huyu mwanaume wake, kwa sababu tunashuhudia hata ndoa zinavunjika, mama anaachwa na ana watoto, lakini kuto kuongea na mzazi mwenzako au kugombana wewe na mzazi mwenzako, yani isikufanye ukamkosesha haki yule mtoto ya kumuita baba ambaye ni babake halisi. Kwa hiyo mimi sidhani kama hapo kuna kosa, sidhani.
Viporo vinapashwa Aisha.
Sasa hilo ni jambo jingine, kwa sababu tunaona ambao wapo kwenye ndoa hawana wazazi, hawana watu ambao walizaa nao na wanafanya hizo habari.
Mimi nafikiri asilimia 80 ya wanawake huwa wanapenda wakishaingia kwenye mahusiano.
Mm.
Yaani mwanaume ndo anampenda mwanaume, si mwanamke, sio?
Mm.
Mwanamke anatakiwa amheshimu mwanaume, si ndio?
Mm.
Kwa mwanamke ili aje kumpenda mwanaume ni baada ya kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ina maana ana uwezo wa kupiga game na mtu yote muda wote.
Mm.
Simaanishi umalaya, lakini inaweza katokea mtu yuko single.
Mm. Yeah.
Kama una force mazingira, unapiga siku hiyo hiyo. Ushajua? Kwa hata kwenye kuwasiliana na ex, sema mimi labda mimi nimeoa, alafu mwanamke wangu anawasiliana na baba mtoto wake, lazima atakiwasha.
Mm.
Kwa haya mambo nafikiri haya mambo ya sijui haki sijui nini, haki ya mtoto sijui nini, mimi sielewi kwa sababu.
Mm. Ah, sio issue kubwa. Yaani unachukulia nini kitu cha kawaida, kwa sababu wewe una baba.
Yeah.
Yaani itokee leo mama yako amegombana na babako, anakuambia kuanzia leo sitaki nione unampigia simu babako. Wewe ile utaichukuliaje?
Tuchukue mfano wewe una mtoto.
Mm.
Mimi nimefunga ndoa na wewe, atanisamehe mhusika.
Mm. Mm.
Mimi nimefunga ndoa na wewe. Yeyote. Mhusika yeyote atanisamehe.
Mm.
Mimi nimefunga ndoa na wewe. Inakuja wewe unawasiliana na baba wa mtoto wako. Utakumbuka kwamba kama alikuwa na uchungu na mtoto, na maana mtoto angekuwa kwake.
Mm.
Unajua? Au kama alikuwa na uchungu na mtoto, ina maana yeye angekuwa bado na wewe. Kwa sababu mimi ninachoamini kitu pekee ambacho kinaweza kawachanisha wapenzi au wanandoa au yoyote ni kuwa na mahusiano nje ya ndoa. Mambo mengine yote yanarekebishika.
Mm.
Iwe tabia mbovu, uvivu, sijui nini, kila kitu naamini kinarekebishika.
Mm.
Kitu pekee ambacho kina mamlaka ya kuharibu mahusiano ni mapenzi nje ya ndoa.
Mm.
Ushajua? Au mapenzi nje ya mahusiano.
Mm.
Ushajua? Kwa kama mimi nitamchukua mwanao nikahakikisha namsomesha, And kila kitu na cover.
Mm. Mm.
Babake anawasiliana na yeye nini?
Unajua sisi wamama wakati mwingine tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu kwa sababu ya watoto wetu.
Yeah.
Si unanielewa? Unaweza kukuta mwanamke anaishi na mume hampendi, hana mapenzi naye, lakini ni namna vile alivyokuja akampokea yeye na watoto wake, akaonyesha kuwapenda wale watoto. Tunaamini kwamba mwanaume akikupenda basi atapenda watoto wako. Kwa hiyo atachukulia tu ule udhaifu kwamba maskini anawajali watoto wangu, lakini anaishi na kitu moyoni kinamuuma. Sio, unanielewa? Hata kama utazaa wewe na yeye, lakini yeye anaishi kabisa akiamini kwamba hawa wana baba yao. Kwa hiyo ile watoto kupata ile nafasi ya kuonana na baba yao, kuna kitu kama mwanamke kinamuuma. Anaonea huruma wale watoto. Si unanielewa? Kwa hiyo binafsi mimi ningepata nafasi ya kuwashauri wanaume, ningewaambia hivi.